Kuna mtu anakuhangaisha ati akisema uko na mtoto wake, kutoka saa hii huyo mtoto apotee kwa network yako. My viewers, wherever you are, I just want to welcome you na kukaribisha katika ibada hii ya Apostolic Mountain Church. Mungu akubariki sana unaponitazama kwa Facebook na kwa YouTube. Mungu akubariki. Fuatilia, una share, una like na una subscribe na Mungu anakuonekania. Karibu sana, karibu sana na neema iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Jamani, wale mko kanisani, pigeni makofi mkikaribisha wale ambao wanatutazama kwa mitandao. Mungu awabariki sana.
Just raise up your hands before the presence of the Lord. Nataka kuona kila mtu akiwa amemwinulia Yesu mikono juu.
Rafiki wangu mwingine akiniambia niko Lebanon, Mungu awabariki. Wale mko US, Mungu awabariki. Wale mko Qatar, Mungu awabariki. Sudan, Mungu awabariki. Hapa Kenya, Mungu awabariki. Saudi Arabia, Mungu awabariki. Yaani kila kona yote huko ambayo unaakilishwa, Mungu akubariki sana. Karibu katika kipindi na neema ya Mungu itakuwa juu yako. Amen, amen and amen. Na wale ambaye pia mko kanisani, if you want to follow me or kama unataka kufuata hii ministry, go to YouTube, enda kwa YouTube, andika pale Apostolic Mountain Church na utaipata vizuri sana. Hii ibada pia utaipata vizuri pale kwa YouTube na Mungu atawabariki. Pale kuna kale kakitu karedi kako pale, unafinya hapo. Ukifinya hapo ukiletwa kengele unapiga na Yesu anasifiwa. Bwana, tunakuinulia ibada. Yesu, tunakuinulia ibada. In the book of Judges chapter number 16, then we are going to read verse 19.
Nasema hivi, naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita mtu akavinyoa zile vichungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo, na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake. Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, e Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili na katikati ambazo nyumba ile ilijaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume, wake wa kushoto.
Ehe. Memaliza. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Pigeni pastor makofi mazuri.
Amen.
Yesu Kristo. Inasema akamlaza miguuni. Bwana Yesu asifiwe. Akamlaza miguuni, na alipomlaza kwenye miguu akawa anampembeleza akimuuliza, nguvu zako zinatoka wapi? Salimia mwenzako, mwambie karibu katika ujumbe. Yaani ikawa amemlaza kwenye miguu yake na kumpapasa akimuuliza, hizi nguvu unatoa wapi? Nia ya huyu mama ama huyu Delila kuingia katika mikono ya Samsoni, akuingia kwa mikono ya Samsoni kuja kumsaidia ama kuja kumzalia watoto ama kuja wajenge boma, lakini nia ilikuwa kuchunguza nguvu zake zinatoka wapi. Leo nimekuja na ujumbe moja, lazima kizazi cha Delila kikome katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Maandiko inasema akamwekelea wapi? Kwa miguu yake. Alipomwekelea kwa miguu yake, Akaanza kumuuliza, inakwendaje? Mbona nikikuita kila wakati unapiga hawa watu unawashinda? Nikikuita kila wakati unapiga hawa watu wanakimbia. Hizi nguvu zinatoka wapi? Jamaa akapembelezwa, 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 akasema kwa kweli nimekudanganya siku mingi, hizo nguvu ziko katika kichwa changu kutoka nizaliwe, awembe haujawahi pita kichwani mwangu. Hivyo ndio maandiko inasema. Maandiko inasema hivi, Delila akamchukua akakata zile nywele zake ambaye zilikuwa saba. Zilipokatwa, andiko linaniambia akaambiwa, Samsoni, Wafilisti ndio hawa wanakuja. Kuna mtu ambaye unaishi na yeye, kuna mtu unashinda na yeye, na huyo unashinda na yeye anaweza kuwa ni Samuel, anaweza kuwa ni Delila wa maisha yako. Anakuzunguza tu ajue unatoa pesa wapi, anakuzunguza tu ajue umepata mzee namna gani, anakuchunguza tu ajue kwa nini unaendelea na kujenga, anakuchunguza tu. Leo nimekuja nikwambie, inaweza ikafika mwisho, inaweza ikafika mwisho, inaweza ikafika mwisho. Haleluya, inaweza ikafika mwisho. Maandiko inasema hivi, Samsoni alipoambiwa vile akasema, nitatoka nje na nikitoka nje nitawashambulia vile tu nimekuwa nikiwashambulia. Bwana Yesu asifiwe. Nitatoka tu na nitawashambulia vile nimekuwa nikiwashambulia. Lakini shida ambaye hakujua ni kwamba Mungu amemuondokea. Shida ambaye hakujua ni kwamba uwepo wa Mungu umemuondokea kwa sababu ya kupembelezwa. Umemuondokea kwa sababu ya kupembelezwa. Haleluya, haleluya. E Bwana njoo, imetosha hii chuki. E Bwana njoo, hiki kiburi kimetosha. E Bwana njoo, hii misimango imetosha. E Bwana njoo, njoo Yesu, njoo Yesu, njoo Yesu, njoo Yesu, njoo Yesu. Nimekuja niongee na mtu leo nikwambie ya kwamba hata kama nywele zako walikata, kuna neema ya nywele zako kumea tena. Kuna neema ya nywele zako kumea tena. Andiko linasema ya kwamba wakati ambaye walimkata nywele, alijaribu kutoka nje akajikasa ili apigane na wao, lakini ile vita haikuwezekana, ile vita haikuwezekana. Wakamkamata, wakamtoboa macho. Kuna mtu ametobolewa macho ya kukosa kazi, kuna mtu ametobolewa macho ya kutooleka, kuna mtu ametobolewa macho ikawa hata akitafuta mke haoni. Nimekuja nikwambie, hata kama wamekunyoa na wakakutoboa macho, hiyo macho haina shida, macho haina shida. Siri ni kwamba nywele inaweza ikamea, hata kama macho haitakuja, nywele inaweza ikamea. Kuna nywele ya mtu inamea leo. Nasema kuna nywele ya mtu inamea leo, itamea leo. Hata kama alikunyoa kipara, naona ikimea. Nasema naona ikimea. Biblia inasema hivi, wakampeleka kule, na walipompeleka kule wakamfungia, wakamfungia. Ikawa kazi ni kumtoa nje aende akakatike. Wakati kuna ngoma wanaenda wanakatika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tu kuna ngoma wanakuja tu wanamchukua. Samsoni, mtu ambaye uliua watu wetu wengi, simama pale utuonyeshe wimbo. Mjamaa tu anasimama. Kumbe mambo mengi ambayo tunapitia na mashida mengi ambayo tunapitia kwa sababu ya tamaa zetu. Tamaa zetu ndio zinafanya tupitie mambo mengine. Tamaa zetu ndio zinafanya tupitie mambo mengine. Huyu jamaa angekosa tamaa ya mwanamke, hakuna wakati angetobolewa macho yake. Lakini alipoingiwa na tamaa ya mwanamke, akapembelezwa, akapapaswa kichwa, akapapaswa mgongo, kifua, kila mahali. Akasema nguvu zangu ziko hapa. Aliposema ziko hapa, akakatwa zile nywele, nguvu zake zikaisha na Mungu akamwondokea. Kuna mtu anatafuta uhusiano wako na Mungu ni nini? Huyo mtu ambaye Tafuta uhusiano wako na Mungu ni nini? Usimruhusu kwa maisha yako, usimruhusu kwa maisha yako. Uhusiano wako na Mungu ndio utakupeleka mbali. Ninaongelesha mama ali hapa, ninaongelesha mzee ali hapa, ninaongelesha mwanarika ali hapa, nikwambie nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, nasema nguvu zako, nasema nguvu zako, nasema nguvu zako ni siri yako, nguvu zako ni siri yako. Piga kelele, sema yeah. Nguvu zako, nasema nguvu zako, nasema nguvu zako, nguvu zako ni siri yako. Wanaokuwinda wakitafuta kujua hizi nguvu zako ziko wapi, nimekuja nikuambie hivi, usikubali kutoa siri yako. Kana siri yako, kana siri yako. Wanatafuta unatoa nguvu za kuomba wapi ili wakakufunge kiroho, usije ukaomba. Wanatafuta umetoa neema wapi ya kusaidia wazazi nyumbani. Nimekuja nikwambie, picha siri yako, picha siri yako, picha siri yako, picha siri yako. Inua mikono, sema fire. Picha siri yako. Anayekuuliza siri yako mchawi huyo, mchawi huyo anayekuuliza siri zako. Nia ya Delila kufanya hizi vituko zote haikuwa sababu ya upendo. Kuna watu ambao unakaa nao huko kazini, kuna watu unakaa nao wao, unakula meza moja nao, lakini nia yao sio kutaka kuona ukiajiriwa na uongezewe cheo. Nia yao wanataka uvutwe ili wakalie cheo yako. Nataka nikwambie, picha siri yako wewe, picha siri yako wewe, picha siri yako wewe. Wanakuuliza uliandikwa kuwa manager namna gani? Picha siri yako. Wanakuuliza uliandikwa kuwa kasia namna gani? Picha siri yako. Wanatafuta vile ambaye watasababisha kazi yako usimamishe. Usiseme siri yako, usiseme siri yako. Nielewe leo, usiseme siri yako. Wakuku wakikuuliza uliona harusi namna gani? Picha siri yako. Usiwaambie, wanatafuta vile wataharibu ndoa yako. Nielewe leo, wakukiuliza vile ulijenga, picha siri yako. Nasema picha siri.
Jesus.
Picha siri ya sura yako. Hata kama ni personal, picha siri ya sura yako. Wakikuuliza umefanya namna gani uso ikakuwa smooth, waambie ni neema ya Mungu. Usiongee juu ya mafuta yenye unajipaka, waambie ni neema ya Mungu. Wakikuuliza mbona kila wakati unatoanga tu kaelfu kaelfu kaelfu, usishinde ukiwaambia, waambie ni neema ya Mungu. Haleluya. Wakikuuliza mbona unakaa kwa nyumba ambayo iko na rumu zingine na huku ni Nairobi na watu wanakaa tu single, lakini umekaa nyumba kubwa, unawaambia ni neema ya Mungu. Nasema kuna watu leo watabebwa na hiyo neema. Kuna watu watabebwa na hiyo neema. Kuna watu watabebwa na hiyo neema. Nasema kuna watu watabebwa na hiyo neema. Ninasikia kuchochea hii. Mara ya kwanza kuna watu watabebwa na hiyo neema. Mara ya pili kuna watu watabebwa na hiyo neema. Mara ya tatu kuna watu watabebwa na hiyo neema. Mara ya nne kuna watu watabebwa na hiyo neema. Mara ya tano kuna watu watabebwa na hiyo neema. Mara ya sita kuna watu watabebwa na hiyo neema. Nasema mara ya saba kuna watu watabebwa na hiyo neema.
Jesus.
Nywele inamea. Nywele inamea. Nasema nywele inamea.
Oh yes.
Nasema nywele inamea.
Oh yes.
Hata kama walikuweka kwa masikini, nywele inamea. Haleluya. Ulikuwa na pesa na zikaisha. Ulikuwa na pesa na zikaisha, na watu wakaanza kukucheka. Hiyo kicheko yao haijazuia Mungu kukubariki. Haijazuia Mungu kukubariki. Haijazuia Mungu kukubariki. Hiyo kukudharau ambao wanakudharau haijazuia Mungu kukubariki. Haijazuia Mungu kukubariki. Hiyo chuki wanakuwekea haijazuia Mungu kukubariki. Lihimidiwe jina la Yesu. Ni kwa sababu gani? Mungu wetu sio kama mwanadamu, akishaamua ameamua.
Akishasema amesema, na leo hii ananena kwa madhabahu, anasema hivi, already nywele imemea na unaweza ukafanya jambo. Nywele imemea, nasema nywele imemea, nywele imemea. Hata kama macho wametoboa, mimi sitaki kujua juu ya macho, bora nywele imemea. Samsoni wewe, hata kama wamekutumika, wamekuweka katika gereza miaka ngapi, mimi sijui hii gereza ya kufungiwa nyumba umekaa miaka ngapi, mimi sijui hii gereza ya kufungua kazi inaisha umeingia hapo miaka ngapi, mimi sijui hii gereza ya kuchukiwa na kukataliwa, sijui umekaa pale miaka ngapi, hii gereza ya madharau sijui umekaa pale miaka ngapi, hii gereza ambayo ni ya kuchekwa na watu wakiongea tu ni wewe tu wanaongelelea, sijui umekaa kwa hiyo gereza miaka ngapi, lakini nimekuja nikwambie nywele imemea mwanangu, haufai kukaa pale. Nywele imemea mwanangu, haufai kukaa pale. Imetosha kukatikia watu, imetosha kutumikia watu, imetosha kutumikia watu. Wewe sio mtumwa tena, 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 wewe sio mtumwa tena. Ruka juu, sema fire. Kila kitu yote ukifanya wanakufuata wakitafuta kukuangusha, auanguki. Nasema auanguki. Hiyo njia wamekutengenezea upitie, hautapita pale. Mungu akuonyeshe njia nyingine. Ipo njia jameni, ipo njia. Watumishi mlio hapa, iko njia. Waimbaji mlio hapa, iko njia. Nasema washirika mlio hapa, iko njia. Waombezi mlio hapa, iko njia. Wacha kushinda ukitishwa na mtu. Ipo njia, na pale paonekanapo ni kama hakuna njia, iko njia. Salimia mtu mwambie iko njia. Salimia mtu mwambie iko njia. Tingisha mtu mahali mwambie iko njia. Iko njia. Iko njia. Tingisha mwingine mahali mwambie iko njia. Mwambie iko njia. Nasema shekelea mtu mwambie iko njia. Mwambie iko njia. Hey! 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 Iko njia, iko njia. Hiyo njia wachawi wakiangalia wanaanza kulia macho. Iko njia. Hiyo njia waganga wakiangalia wanaanza kutetemeka. Iko njia, iko njia, iko njia, iko njia, iko njia, iko njia, iko njia. Na kuna mtu anaipitia, kuna mtu anaipitia leo, kuna mtu anaipitia leo, kuna mtu anaipitia leo. Iko njia, iko njia, iko njia. Katika hiyo bahari iko njia, iko njia. Musa akafika, akaangalia, akaona maji. Wana wa Israeli wakageuka na wao wakaona maji, wakigeuka upande huu, Farao ndio huyu, wakiangalia pande hii, milima ndio hii ya madeni, wakiangalia pande hii, milima ndio hii ya kukosa kazi. Mbele kuna bahari, nyuma kuna Farao, mbele kuna bahari, nyuma kuna Farao. Nimekuja niongee na wewe, sitaongea na nyuma, nitaongea na hapa mbele, hapa mbele, hapa. Lazima maji ikupe njia, lazima maji ikupe njia, lazima maji ikupe njia, lazima maji ikupe njia, lazima maji ikupe njia. Sema fire! Maji utaleta njia, utaleta njia, utaleta njia, utaleta njia. Wewe maji utaleta njia. Musa akasema hawa watu wanalia, wanalia, wanauliza wangezikwa kule Misri. Mungu akamwambia umeshika nini? Akachukua fimbo akanyosha kwa maji, maji katengeneza njia. Leo nimekuja na neema, nimekuja na neema, nimekuja na neema. Nichukue kama nabii wako, nichukue kama nabii wa wakati, nichukue kama nabii katika anga yako. Nasema saa hii kuna anga ya mtu naingia kiunabii. Nichukue kama nabii mkubwa wako, nichukue kama nabii mkubwa wako. Ninaingia kwa anga yako saa hii, ninaingia kwa anga yako saa hii, ninatangaza bahari yako ifungue njia, ifungue njia, ifungue njia, ifungue njia, ifungue njia, ifungue njia, ifungue njia.
Of Jesus. Hiyo utasa ifungue njia. Ifungue njia hiyo utasa upate watoto 10. Hiyo utasa ifungue njia. Nasema hiyo utasa ifungue njia. Something is happening. Hiyo utasa ifungue njia. Hiyo utasa ifungue njia. Hiyo utasa ifungue njia. Ifungue njia. Ifungue njia. Ifungue njia. In the name of Jesus. Piga nduru sema wewe. Ipo njia. Ipo njia. Bwana anasema ipo njia. Ipo njia. Ipo njia. Jamani, ipo njia. Ninaiona njia. Tena ninaona super highway. Ninaiona njia. Ninaiona njia. Hata kama macho walitoboa, ninaiona njia. Hata kama nywele walinyoa, hii nywele inamea tena. Jamani, nywele imemea. Hii nywele imemea. Hii nywele imemea. Nasema hii nywele imemea. Hii nywele imemea. You can do something now. Hallelujah. Na kama yako haijamea, ninakuamurisha kwa jina la Yesu, nywele yako ianze kumea. Nywele yako ianze kumea katika ulimwengu wa kiroho. Pokea nywele yako katika ulimwengu wa kiroho. Pokea nywele yako katika ulimwengu wa kiroho. Hii nitachochea, nasikia nikiambiwa nichochee katika jina la Yesu. Mara ya kwanza nywele yako imee, mara ya pili nywele yako imee, mara ya tatu nywele yako imee, mara ya nne nywele yako imee, mara ya tano nywele yako imee, mara ya sita nywele yako imee, mara ya saba nywele imee, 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 nywele imee. Nywele yako imee, nywele yako imee. Nimekuja kwa anga yako. Sasa nimetoka kwa kanisa, niko kwa anga yako, ninaingia kwa anga yako. Mimi ni nabii wako sasa, ninaingia kwa anga yako na kuamrisha kwa jina la Yesu, nywele yako imee, nywele yako imee, nywele yako imee. Hiyo jangwa ambayo unapitia imee nywele, imee nywele, imee nywele. Jangwa ya pesa ibadilike, ibadilike. Jangwa, nasema jangwa ibadilike, jangwa ibadilike, jangwa ibadilike, jangwa ibadilike, jangwa ibadilike, jangwa ibadilike. Fire, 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 fire. Ni nini ninaona? Jamani, ninaona nini? Kuna kitu ninaona, kuna kitu ninaona. Kuna jangwa ya moto lazima ibadilike. Kuna jangwa ya moto lazima ibadilike. Ninaongelesha jangwa ya moto. Nasema naongelesha jangwa ya moto. Naongelesha jangwa ya moto. Nywele yako lazima imee. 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 Nywele ikimea hakuna.
Eh? Haya, kutoka saa hii nimetoa watoto kwa vio zako. Niambie kama unawaona. Unawaona? Kijana yako atakaa bure. Kama kuna mtu anakuhangaisha ati akisema uko na mtoto wake, kutoka saa hii huyo mtoto apotee kwa network yake kwa jina. Yaani mtu anakuhangaisha akisema ati uko na mtoto wake, bure kabisa yeye. Si aende abebe mimba azae. Ati mtoto wake na wewe ni mwanaume.
Kune kune kunye.
Eh? Ati kone ku kuti kwa kuigwa.
Aiwe.
Eh?
Kuna mwaki.
Eh? Eh, kwe mwaki. Kwe mwaki. Weka nongelange banini wenge bangange. Kanongelange wenge bange. Nachukua hiyo moto ninaiongezea kwa jina la Yesu. Umeiona vile inakuja? Eh? Na ndio hiyo umekanyanga. Ndio kinyete mwaki. Unaona? Eh? Koti mwaki ukinyete? Eh? Eh, ukinyete mwaki. Aya, ambio vyothelete ndi. Chomeka ukiisha, chomeka ukiisha na uharakishe.
Chomeka na ukisha kwa jina lako za kutoka leo, roho ya Jennifer ambaye anamkimbiza dada huyu nimemkatanisha na hiyo roho. In the name of Father, Son and Holy Spirit. Amen. You are free from today, mami. God bless you.
Amen.
Amen. Mwepetie kiti akalie.